Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 17 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, na tunaanza kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia tangaza neema kwa machinga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Afya kutumia trilioni 1, vipaumbele 13, habari katika ukurasa wa 4. Walimu 12 kukiona barua feki ya uhamisho, habari katika ukurasa wa 4. Raila ateua mwanamke kuwa mgombea mwenza, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika TAMISEMI yatoa maagizo 9 hoja za CAG, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa agiza MRC waitangaze Royal Tour, habari katika ukurasa wa 21. Huku gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele likiandika Mdee wenzake wapata zuio kortini kubaki ubunge, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Na gazeti Habari Leo likiandika AFDB yatoa bilioni 289 za mradi wa maji Dodoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la kina Mdee Chadema ni mtifuano, bunge laiachia mahakama hatima ya wabunge 19, Dr. Tulia aibua gumzo, mchuano wa mawakili waanza kortini, Chadema yadai ni fursa muhimu kwake. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Ummy atangaza vipaumbele 13, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika hoja za wabunge, mabadiliko elimu, habari ni katika ukurasa wa 13, 14 na 15 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Jenerali Ulimwengu ataka usawa uwanja wa kisiasa, habari katika ukurasa wa pili. Vishoka vihio kwenye vitengo vya ununuzi wa sakwa, habari ni katika ukurasa wa pili. Ni vita ya Raila versus Ruto, kisha Karua versus Rugati, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, Spika awavutia pumzi wa bunge 19 Chadema, asema bunge haliwezi kuingilia mchakato huo, aisubiri mahakama, jaji naye akubali maombi yao. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika CCM yawashukia wenye mawazo ya kupiga dili, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 289 kumaliza kero ya maji Chamwino Chemba, habari ni katika ukurasa wa 4. Samia kuipatia machinga milioni 10 kila mkoa, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa atoa maelekezo kwa vyombo vya sheria, habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Majira likiandika timu ya kusimamia zao la kahawa kuundwa Kagera, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahakama ya maliza utata kwa kina Mdee, habari katika ukurasa wa pili. Samia awakumbuka machinga, atoa mamilioni kuimarisha ofisi za mikoa. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi kikangoni madai kuhusha saini ya uhamisho wa habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika waziri aagiza msako baba anayetuhumiwa kumnajisi mtoto wake, habari ni katika ukurasa wa 4. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Guardiola Liver ni timu bora niliyowahi kuiona, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo na hesabu kuvuna pointi 21, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri Muungwana ni Kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata Mloganzila yatupiwa lawama ikipachikwa majina ya njia panda ya kuzimu, ukienda hutoki. Jamhuri lapiga kambi siku kadhaa kubaini ukweli hali halisi ya mambo. Mgonjwa alazwa siku 6, atibiwa mara mbili tu, akitozwa shilingi milioni 1.8. Uongozi wazungumza, wasema lawama nyingi si za kweli zinawaathiri. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti ya Jamhuri.
Jamhuri limeandika Samia atafuna mfupa wa mishahara mipya, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika fisi mla watu akamata mtoto wa 28, habari ni katika ukurasa wa 4. Usahihi salfa iliondolewa sokoni tani 7, habari ni katika ukurasa wa 5. Asante Mbowe kwa hotuba yenye matumaini, lakini habari ni katika ukurasa wa 14. Rais Samia analiunganisha tena taifa, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri likiandika Ruto apanga kufanya aliyokataa BBI, habari ni katika ukurasa wa 5. Mchechu adai fidia bilioni 12, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ashusha neema kwa machinga, atoa shilingi milioni 10 kwa kila ofisi za machinga mikoa. Ni baada ya kusikia changamoto zao kupitia mkutano wa mafunzo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hospitali maalum ya mama mtoto kujengwa, mama anaupiga mwingi katika sekta ya afya. Hivyo ndivyo utakavyoweza kusema baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia bajeti ya wizara ya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika hatima ya kina Mdee kusubiri uamuzi wa korti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi awahimiza wasomi kuandika vitabu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ziarani mkoani Tabora leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika hakuna malengo ya upigaji fedha za awamu ya 6 shaka, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, huku gazeti Uhuru likiandika wakurugenzi 7 wakalia kutekavu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu, ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe ya gonga mwamba kwa Mdee wenzake, mahakama yazuia wasifukuzwe bungeni hadi hapo shauri la msingi litakapotolewa uamuzi. Ni baada ya kufungua kesi ya kupinga uhalali wa maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema, wasema limekiuka katiba na kuwanyima haki ya msingi ya kusikilizwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amwaga mabilioni ofisi za wamachinga, habari katika ukurasa wa 4. Vifo vya mama na mtoto vyapungua nchini, habari ni katika ukurasa wa 5. AFDB yatoa bilioni 289.34 kumaliza changamoto ya maji Dodoma, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga mpya inashtua, usajili wa pesa ndefu, hesabu za ndoa hatari, ijayo TPL ni Yanga vs Mbeya Kwanza, ligi kuu bara Ijumaa Mei 20 saa 1 kamili usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 12, huku gazeti Mwanaspoti likiandika msimamo top 6, Yanga ikiwa inaongoza kwa jumla ya alama 60. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika watano Simba wapewa Azam, Kagera wapaa kibabe. Lakini pia gazeti hili limeandika Kuka Star Simba alivyofia uwanjani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Edo aongea mazito Simba, habari katika ukurasa wa 15. Ten Hag ana mchongo matata Man United, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu bara kesho Jumatano ni Azam vs Simba saa 1 kamili usiku Chamazi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Sport Extra Jumanne ya leo, ni uhondo tu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mo amwaga mamilioni Simba, sasa vyuma vinaanza kushushwa.
Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika kazi imeanza, Engineer Hersi afichua usajili Yanga, amshusha kiungo zaidi ya Aucho Bangala. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yaitishia Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Sure Boy ampa kiburi bosi Yanga Sports Club, Pablo aionya Yanga, atamba Simba inabeba ndoo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Mayele mabeki wananikamia sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.